Na haiko official mimi na Ray kwamba ni mke na mume tumezaa. Kwa hiyo kwenye vitu kama hivyo vya future, lazima kwanza ufanye vitu ambavyo ni maamuzi magumu. Kwa hiyo nadhani hiyo ni sababu kubwa ambayo ilinifanya nisimshirikishe. Kwa hiyo hata hivyo pia nilijenga siri siri. Na baada ya kulipuka yani ndio hivyo, lakini kiukweli mimi sikutaka, yani nilitaka nisiko mimi na yeye tujenge ya kwetu. Alafu hii ni ya mimi kama mimi. Yes.
Nafikiri kwa chini ya zaidi ya miaka isiyopungua 10 mmekuwa pamoja.
Yeah.
Na ukisema siri na mkiwa wenza, yani sikusikia hata siku moja ukawa unafunga pia, ama ni siri ya namna gani na umetumia muda gani kujenga mpaka kufikia hatua hii?
Sasa hivi ni miwili na nusu na karibia mitatu, lakini pia mpaka naamua kufanya maamuzi ni kwamba nilishamwambia tujenge, tujenge, tujenge. Sasa unajua kama vile mtu anambia nioe, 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 umenielewa? Alafu mtu bado bado bado. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nikafika hatua mimi niko hivyo. Sababu hata unavyoona kwenye kampuni niliamua kufungua kampuni yangu kwa sababu yani kuna vitu ukiviomba muda mrefu ukiona haviendi inabidi uende wewe. Yani ukiona unamshika mkono mtu twende, hataki muende. Kwa hiyo inabidi uende wewe mwenyewe kwanza. Alafu tutaendelea huko mbele. Yes, kwa
Baada ya zile picha na video kutoka katika jengo, kuna tetesi ya kwamba Chuchu anajengewa na kigogo mmoja mzito sana serikalini. Mara tunamuona kila siku kwenye makampeni na mikutano. Hizo stories zina ukweli kiasi gani?
hazina ukweli wowote. Nadhani zingekuwa kuna mtu yupo behind zingejulikana tu. Hamna ukweli wowote. Hamna ukweli wowote, ushuhuda upo. Mnaweza mkaenda hata pale game mkaona kabisa kila kitu. Nadhani vitu vyangu vipo, tangia naanza mimi mwenyewe, na hata nikiwa ningeenda tena mimi mwenyewe pamoja na ndugu yangu, dada yangu anaitwa Mariam, na ndugu yangu Sheta ndio alikuwa anashinda naye. Kwa hiyo na kwangu ukweli hamna.
Kwa inakukera kwa sababu na kipindi hapa Ray alikuwa anasema anakaa kwa mama yake, nyumba ya kwao. Wewe kama mzazi mwenzake ambaye pia ni baba mtoto wako, ilikukera kusema yeye anakaa huko na labda na yeye mwenyewe alishakwambia labda na mikakati ya kujenga, labda ndio maana kushana na wewe kwenye ujenzi?
Of course, ukiwa kama mwanafamilia, kwa sababu mimi naitwa changu ya damu, lazima ujisikie vibaya. Mtu yoyote lazima ujisikie vibaya, yani hivyo, lakini pia sio kitu kibaya kwa sababu yule hajaoa. Yani sasa na mimi hivi tunavyofanya kuishi wote ni kitu ambacho yani kwa watu pamoja sio official, pia sio kitu ambacho kinapendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni dunia tu na udigitali sijui hivyo, lakini kwa hiyo kuna upande pia ni sawa, kwa sababu bado hajatoka kwenye mikono ya mamake. Umeelewa? Akishaoa kwamba huyu bwana ameoa rasmi, ni sawa, maisha mengine anaweza kaenda, lakini future ya kujenga mimi na wewe ipo, na ikifikia hatua kama atapitia ligai pia mtajua. Ila mambo yapo, lakini siko tayari kuyaongea kwa sasa kwa sababu ni ya kifamilia zaidi.
Na ukisema maana hiyo ina maana uwaga akitoka kwao anakuja kwako ama inakaa huwa anaishi wapi?
No comment.
Eh?
Hiyo no comment.
Na kwa maelezo yako status yenu ikoje sasa hivi? Bado mna mahusiano licha ya kwamba ni baba wa mtoto wako, yaani wazazi, ila mna kwenye mahusiano ya kimapenzi bado mnaendelea kuwa pamoja ama mmebaki tu kuwa wazazi?
Mimi mwenyewe sijielewi. Hakuna atafutwa dunia. Kwa hiyo niko hapa katikati, yani kwa Mungu siko chini, niko hapa. Kwa hiyo
Kuna vitu uliposti na kuposti huwa nyeusi. Imeshtua sana, hata mimi nikutafuta sana kupata ufafanuzi. Unaweza kutusaidia siku ya leo ambayo Ligae wanakutafuta. Ile ilikuwa ina maana gani? Ilikuwa kuna kitu unapitia, ilikuwa ni mambo ya familia, labda mambo na Ray.
Kabla kujibu kuongezea hapo kwenye nguo nyeusi, juzi pia ameposti post ambayo inaashiria kwamba kama ameumizwa, kwa hiyo anajiweka sawa sasa. Alimwamini mtu akamuumiza.
Na sisi mtu tunayemjua ni Ray.
Unajua leo ni press yangu, kwa hiyo nashindwa kusema no comment, no comment, no comment. Ya, lakini niseme tu mahusiano na mambo mengi sana. Hamna siku zote ambazo zitakuwa za furaha. Hamna siku zote utakuwa mnacheka, hamna siku zote hivi, lakini pia kuna muda unafika kama binadamu unajua kuna kitu unasema sijui nyongo, kuna kitu fulani kinapanda kama kichungu kile. Kwa hiyo kikifika hivi, yaani mimi niliamka tu nikajikuta na hiyo mood. Niliona mwenzangu ana mood nzuri ya kuandika kwamba sio kila mwanamke wa kufanyaje wa kuoa. Nikasema oh, okay, kuna kitu ka clean. Nikasema
Na hapo mmeamka chumba kimoja.
sasa hiyo haikuhusu. Hiyo sio. Sio nilipoamka hiyo sijui. Hiyo no comment. Lakini nilipoona vile nikashtuka nikasema okay. Basi acha ni kama na mimi acha ni mimi nidhihirishe kwamba haya mahusiano sasa hivi mimi, kwa sababu nikikutana na wenyewe mnaniuliza maswali ya Ray, Ray future future future, umenielewa? Sasa kama mume wako ameandika vile, baba mtoto wako ameandika vile future, ameandika vile, wewe utafanya nini?
Kwa nikaona tu na mimi nikawa na mood, nikajikuta tu nimepost ile nime hivyo.
Wewe una asili ya Tanga na nisikia minong'ono, nauliza vitu ambavyo nisikia kwa kitu kwa familia inasaidia kwamba Chuchu bana ndo anamwambia Ray, Chuchu ndo anamwambia Ray Tanga, Ray haendi popote, Chuchu anafanya hivi, labda unaweza kutusaidia, hiyo ina ukweli?
Yes. Jamani, hizo ni enzi za mababu. Na kama hiyo ipo mimi ningekuwa nishaolewa kwa sababu almost miaka kama 10 na karibia 15 16. Kwa hiyo kama ingekuwa hivyo kweli vipo visingefika hata hiyo miaka yote. Kwa hiyo mimi naamini tu Mwenyezi Mungu akipenda na kama ameniandikia, no matter tutapitia nini, tutazunguruka tutarudi kwenye nukta, yani hivyo. Lakini naamini kila kitu kwa Mwenyezi Mungu, siamini kwenye upande huo mimi kama Chuchu Hansy. Yes. Na kama mapenzi, kila mwanamke anajua mapenzi, nategemea tu kopi zenu mmekopi vipi. Yaani watu waondoe utandawazi, sijui nini, sijui mtu wa Tanga.
Nikimalizia
Siku hizi hata watu wa bara pia nao wako vizuri.
Vido, swali moja la mwisho.
namalizia mawili tu ya mwisho, samahani.
Vido, maliza na malizia na swali la kuhusu Ligae Hardware Company. Baada ya Vido, nitaruhusu swali moja la mwisho linalohusiana na Ligae Hardware.
Sawa, mawili ya kwangu, mawili ya mwisho, moja hapo ni natamani nifahamu kwa ile situation na hichi kilichokiingia, kwa sababu akitokea mwanaume ambaye yuko tayari kumuoa Chuchu Hansy, Chuchu Hansy akavutiwa naye, yuko tayari kuolewa, anaweza akaondoka na tukaacha kusikia habari ya Ray na Chuchu.
Kiukweli siamini mwanamume kwa sasa, kwa sababu ile nyumba yenyewe ilivyoachiliwa, kwa hiyo sitojua mtu anakuja kwa mapenzi au kwa nini. Kwa hiyo sihitaji kuwa kwenye mahusiano. Yaani nibaki tu hapo kwanza, tucheze rede kwanza na baba watoto.
Aunaogopa mtu atakuja kurudi
Yaani hapana, kwa sasa hivi hapana.
Na kuongezea hapo, umevaa pete kuna mtu. Ni vipi?
Hapana, fashion tu.
fashion.
Hebu tuione hivi.
Hapana, ni fashion tu jamani, ni pete fashion tu.
Okay.
Ni pete ya nyota yangu. Yes.
Nikimaliza la mwisho, nimefurahi kuwaona familia yako.
Yeah.
Nilikuwa natamani ungewaelezea kidogo ni utaratibu wenu kwamba mmoja akipata dili mnasapotiana wote, ama na wao pia wanaweza wakawa wanahusika kwenye ligi haya kwa mambo ya kuingiza ama vipi?
Yeah, sisi huwa ndo hivyo tu, huwa tunasapotiana. Mwenzetu atakapopata jambo jema kama unavyoona kupitia maongea na mwanao. Yes. Lakini pia katika hili mimi kama balozi nilihakikisha lazima niwe na wanawake wenzangu, kwa sababu kama ukiangalia hata sisi kwenye timu yetu wanawake ni wengi sana. Kwa nini sio opportunity kwa watu? Kwa sababu nia ni kwamba wenzangu nao wafike, yani twende wote, yani safari tunaenda wote, no matter itakuwa nyumba ya chini, ya juu, ya katikati hivyo. Kwa hiyo hawa ni timu moja hapo pia, Mungu akijalia nadhani mtaiona tu sana kwenye vitu vingi sana kupitia Ligae Hardware.
Ligi tunazindua lini nyumba?
Tumeshaingia kwa mzungu kumbuka. Kwa hiyo hebu tuombe Mungu, lakini Mungu akijalia target ni mwaka huu. Yes.